Mradi wa usambazaji maji kutoka bwawa la Milala. Gharama ya mradi ni bilioni 22.8. Idadi ya wanufaika ni wakazi wote wa manispaa ya Mpanda. Muda wa utekelezaji ni miezi 30 kuanzia Aprili 2023 hadi Oktoba 2025. Fedha alizolipwa mkandarasi hadi Disemba 2024 ni USD milioni 1,061,516 na senti 61. Kazi kuu zinazotekelezwa kwenye mradi: moja ni ujenzi wa tanki la maji lenye ujazo wa lita milioni 2. Mbili ni ujenzi wa chujio la maji lenye uwezo wa kuchuja lita milioni 12 kwa siku. Tatu ni ujenzi wa nyumba ya mitambo na ufungaji wa pampu. Nne ni ujenzi wa bomba la kupandisha maji kutoka Milala mpaka kwenye chujio la maji kwenye kilima cha VETA lenye urefu wa kilomita 2 lenye kipenyo cha milimita 500. Tano ni ujenzi wa mfumo wa mabomba ya usambazaji maji urefu wa kilomita 112 kutoka kwenye tanki la maji kwenye mlima VETA na kusambaza maji mjini lenye vipenyo mbalimbali kuanzia milimita 63 hadi 25. Hatua zilizofikiwa katika utekelezaji wa mradi. Utekelezaji wa mradi wa miji 28 Mpanda umefikia asilimia 38 ambapo kazi zifuatazo zinaendelea kutekelezwa. Moja, ujenzi wa kitekeo intake. Mhandisi mshauri amepitisha michoro iliyowasilishwa na mkandarasi na ametoa marekebisho kwa mkandarasi ili afanyie kazi na kuwasilisha tena kwa ajili ya kupata kibali cha kuendelea na hatua ya utekelezaji. Mbili ni ujenzi wa bomba kuu transmission main. Mabomba yenye urefu wa kilomita 2.8 yamewasili eneo la ujenzi. Kazi ya uchimbaji mtaro inatarajia kuanza mwishoni mwa mwezi Disemba 2024. Tatu ni ground storage reserve. Ujenzi wa tanki la lita milioni 2 katika mlima VETA. Kazi ya ufungaji wa nondo za ukuta wa tanki na former work inaendelea. Nne ni ujenzi wa chujio water treatment plant. Ujenzi wa former work ya dari ya cascade aerator inaendelea na ujenzi wa shafti ya kati umekamilika. Ujenzi wa clarificator namba 1 na 2 na ujenzi wa ukuta wa nje ya calculator namba 1 na 2 hadi kiwango cha msingi umekamilika. Ujenzi wa kitako cha machujio yake unaendelea. Faida za mradi huu wa maji. Mradi utazalisha lita milioni 12 kwa siku, hivyo kuongeza kiwango cha maji kinachozalishwa kwa siku. Kwa siku sisi kwa sasa tunazalisha lita milioni 6,200,000. Kwa hiyo ukijumlisha na hizi lita milioni 12 ambazo tutafaidika kutokana na huu mradi, tutaweza kupata lita milioni 18,200,000 ambapo tutaweza kuzidi mahitaji ya maji kwa lita milioni 15,900,000 kwa kata 15 ya manispaa Mpanda.
Mara ya mwisho nilipokuja hapa structure nyingi hazikuwepo, lakini sasa structure hizi naona zipo na naona kweli kazi inaendelea. Sasa sijui kama inaendelea kila siku ni hivi au ni kwa sababu tumekuja, lakini naamini mko committed kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika, tunasema ndani ya muda uliopangwa kimkataba au kabla ya huo muda, kwa sababu swala la maji, maji ni uhai na maji yanahitajika siku zote. Swala sio kusubiri mwisho wa mradi, swala ni kuhakikisha kwamba maji ya kutosha yanaanza kupatikana kwa wananchi wakati ile miundombinu mingine ikiwa inaendelea kujengwa. Kwa mfano, ni lazima sasa muweke utaratibu ambao utahakikisha kwamba ile miundombinu ambayo ni kipaumbele cha kwanza ili kuhakikisha maji yanatoka, hiyo ndio ipewe umuhimu wa kwanza katika kujengwa na kuandaliwa ili maji yaweze kuendelea kupatikana kwa wananchi wakati mnakamilisha vitu vingine. Kuna vitu vingine ni majengo, kwa mfano majengo ya walinzi, majengo ya watumishi na vitu kama hivyo. Hivyo vinaweza kuendelea kule mwishoni mwishoni kwenye kuelekea mwisho wa mradi. Lakini tazameni miundombinu ambayo ni kipaumbele cha kuweza kuhakikisha kwamba maji yanatoka ndani ya muda muafaka, yani kwa maana kabla ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Na hiyo miundombinu ndio muiwekee ratiba ya mapema ya kutekelezwa mapema ili wananchi waanze kufaidika na mradi huu. Huu mradi ni mradi ambao unasubiriwa sana na wananchi wa mkoa wa Katavi kwa maana ya manispaa ya Mpanda. Mradi huu gharama yake ni kubwa, bilioni 22, na mradi una miundombinu mbalimbali na ni mradi Ambao utakuwa unazalisha maji kwa kiwango cha juu cha usalama na usafi wa maji. Na kwa maana hiyo, kwa sababu sasa hivi wananchi wanapata maji kwa mgao, agizo langu ni kwamba hakikisheni hiyo miundombinu ya kipaumbele inapewa kipaumbele cha kwanza, inajengwa, inakamilika mapema na wananchi waanze kupata maji. Lakini swala lingine bado tunaona kama ni polepole sana, kwa sababu mpaka sasa imeshatumika miezi 19, alafu asilimia ya mradi ni 38, bado miezi 11, kwa maana hii asilimia 60 na kitu iliyobaki ili mradi huu uweze kukamilika. Sasa ukipima tu fakta ya muda unaona kwamba kidogo inaleta mashaka, lakini inawezekana kwa maana ya kupima kwa fakta nyingine, yawezekana mradi huu ukaisha mapema. Hamu yetu sisi wananchi wa hapa manispaa ya Mpanda, hamu yetu kubwa ni kwamba mradi huu ukamilike na uanze kutoa maji mapema iwezekanavyo, ili wananchi waweze kunufaika na mradi huu.